Tena, utachipuka tena. Kila kitu fanyika kwa wema. Sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya. Mungu ana mpango wa kila jambo. Sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya. Kilio chaweza chakulia usiku, asubuhi ni kicheko, asubuhi ni kicheko, asubuhi ni kicheko, utafurahi tena. Haijalishi yale unayopitia, utacheka tena, utacheka tena, asubuhi imefika, utacheka tena. Kila kitu fanyika kwa wema. Sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya. Mungu ana mpango wa kila jambo. Sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya.
Nimeona Mungu akiweka ukuta kati ya mauti na uhai, nami nikaona thamani ya kuishi. Sikia hili nikueleze. Ilikuwa ni Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022, ikiwemo saa 4 dakika 28 masaa ya asubuhi. Nikiwa nimeketi sebuleni mimi na watoto wawili, mmoja wa miaka 5 na mwingine wa miaka 2. Nilihisi harufu ya moshi, kisha kuyatenga masikio yangu kwa makini nisijue kiini cha moshi ule. Ghafla nilisikia sauti ya moto. Nilikimbia kwenye kila chumba kubaini kilichokuwa mle ndani. Kufika kwenye chumba cha wageni, sikuamini macho yangu. Wingu la moshi lilikuwa limetanda, ambalo lilinipa simanzi nisijue cha kufanya. Kisha nikafumba macho yangu na kuliita jina Jesus. Baada ya kufumbua macho, sikuona mali, mbali niliona uhai. Papo hapo nilibeba yule mtoto wa miaka 2 kwenye mkono wangu wa kiume, kisha mkono wa kushoto nikamshika yule mwingine wa miaka 5 na kukimbia nje. Huenda wakati ule kila mtu alikuwa anaendeleza shughuli zake za kila siku, lakini lilipasa sauti iliyopasua masikio ya wengi. Hii ndiyo sauti iliyosikika hewani. Baada ya muda mchache watu walijumuika. Kila kitu kilikuwa kimeteketea kwa moto isipokuwa nguo zenye tulikuwa tumevaa. Yaliyobaki ni maswali. Mbona mimi? Mbona mimi? Mbona mimi? Siwezi nikamkufuru Mungu. Ilifika wakati Ayubu akasema, Bwana amenipa na Bwana amechukua, na jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Oh.
Kila kitu fanyika kwa wema.